I am here to do what I do best. And what I do best is damage the ignorant. Tumesikia mambo mingi kutoka kwa ndugu zetu hawa wa broad base. And in my expectation, I expect that a broad-based supporter should at least have a broad thinking. But the irony is that their thinking is very narrow at the time they are supporting a broad-based outfit called a government. Mr. Speaker, for starters, I want to say that I should express my heartfelt gratitude for the organizers of these finger-licking delicacies over here, and God shall bless them quite abundantly. We are having a case in this country where newborn babies carried by their mothers with fresh CS wounds looking for SHA, SHIF, or whatever, or Taifa Care. I don't know what is supposed to take care of this thing. Mr. Speaker, I have come to realize, this is a painful realization, that SHA is only working when you are paying and you are looking for that to deposit money into it. But when you go to look for services from SHA, the system is not working. Wakati unaenda kulipa, SHA inafanya kazi. Wakati unatafuta huduma ya SHA, wanakuambia system iko down. Mbona system isikuwe down wakati tunalipa? Wakati unalipa, receipt inasema SHIF, lakini wakati unatafuta huduma inatafuta SHA. Sasa hii SHIF SHA, well, inasemekana ya kwamba SHIF is a personal insurance company from an individual in this broad-based government. And SHA is being run by people who have no intention whatsoever to make it work. That's why we have patients who require 2 dialysis processes twice a week for them to live. But they cannot access it because some people have decided to profit from mismanagement and inefficiency. Mimi nimesikia hapa wangwana wengine wakisema serikali ikifanya mambo mzuri pia tuseme. Hiyo ni uongo mtupu. Serikali ikifanya mambo mzuri watu wataona. Sisi tutasema ile mbaya wamefanya. Serikali yenyewe itie bidii ifanye mambo gani? Mzuri. Sasa unaweza simama uanze kusema ati barabara imejengwa, si watu wataona? Kwani wamepitia wapi wakikuja? Kama barabara imejengwa, the Kenyan people are wise enough to know what has been done and what has not been done. Si mambo ni namna hiyo wangwana. Tukiendelea hapo, nimesikia watu wakisema Muturi anafaa kufutwa kazi. I want to tell you that Justin Muturi is not a greenhorn in politics. Justin Muturi gave Kasongo and his cabal of thieves a clean check. He expects to be either fired or impeached. It is something he knows it will happen. Now let me tell you, wakati muna impeach Justin Muturi, you are giving him the much needed sympathy in Mount Kenya East. He will go and he will be welcomed by his own people. If he teams up with Rigathi Gachagua, the whole mountain shall be blocked from access from the government people led by Kaongo. Sasa hii maneno amepanga, hii maneno tumepanga na tunasema Ruto must go and indeed he shall go. Tukiendelea hapo hapo, nimesikia watu wakisema eti people who supported this government are the ones crying the loudest. I want to tell you that there is a point of awakening in life. There are people who went to school and decided to do a certain course. In 2 or 3 years, they realized this course is not taking me anywhere. They had to change their mind and do another course. Do you castigate them and say that you chose this course, you must finish it? No. Some of people have married people.
And in the middle of life, they realized this is not the right person for me. They had to go back to the streets and look for another person. It is the same way the people who voted for William Ruto, who had expectations, and they are very right by changing mind and looking the other way. Watu ambao walipigia William Ruto na hawajanufaika na upresidency yao, mbona wewe unalalamika wakati wanatafuta kwingine? Wanasemekana eti huyu William Ruto aliletwa na bishops. These bishops are very right. The people who voted for William Ruto are not our enemies. They were exercising their democratic right the way I exercised mine by voting for Raila Amolo Odinga. And the problem is not with them. The problem is the person they voted in who has considerably incapable hands to do anything. Na nataka nimalize kwa kusema, if you are not here and you still have some iota of optimism that William Ruto will still miraculously do more than he has already done, then you are living in a world that does not exist. In 20 seconds, saa hii hata William Ruto mwenyewe anashangaa akiona unamsupport. Anashangaa, anashangaa, huyu sasa anataka nifanye nini ingine? The president has done everything he is able to do. And actually, I am not surprised by anything that is happening in the country right now. There is nothing the president has done that is out of his character. Everything that is happening, he's only being himself. So you people went and voted for somebody who had been tried for crimes against humanity in the biggest court in the world. Mbona mnashangaa abductions zikifanyika? Mnashangaa kwa nini? Na ule mtu mlipigia kura ni mtu wa kujipanga polepole, anasema mkimuweka kwa an imaginary coffin atawaweka kwa real coffin. Murio muno bandu basi.
Tafadhali tuchukue dakika 3, tuchukue dakika 3 tafadhali.
Tatu tatu sasa tuingie
Watu wa opposition tu. Haya, endelea. Serikali waliongea wawili, opposition wawili, leta tunarudi kazi ya serikali.
Kitu ya kwanza tunasemanga, ukiangalia mtu kama William Ruto before hata ingie, before ingie president, niliandika a post kwa Facebook na nikasema huyu jamaa akili yake anafikiria kwa hii Kenya yote, yeye ndiyo mjanja peke yake. Hiyo ndio problem ako nayo. Akikuja kwako kazi anakuambia we hujui ile kazi unafanya. Kama we ni health minister, mi ndio ndafanya hii kazi ya health. Kama we ni wa transport, mi ndio ndafanya hii ya transport. So at the end of the day unakuwa na boss mwenye kitu yoyote ukitaka kuprint ka kitu kama haka ako hapo. Umeprint page ngapi? So at the end of the day micromanager na hawezi na ajui. A good president, tumekuwa na Kibaki. We saw Aldani alikuwa ameandika watu, aliandika watu wenye akina Michuki. Michuki Nairobi watu walikuwa wanataka kushika polisi. Because polisi anafanya nini? Anachukua hongo. Huu president aliingia na one of the best goodwill tumaiona ina president. 2022 watu walikuwa wanasema Ruto labda atabadilisha nchi. Na venye aliappoint cabinet yake mara ya kwanza, rafiki yangu anaitwa Abraham Wanyama akanipigia simu akiwa UK. Akaniambia hiyo imeisha. Because that first cabinet showed us the type of person William Ruto is. Oscar Sudi right now and Farouk Kibet ndio the new Biwott. Tunaambiwaga the forest is changing but the monkeys, the forest remains the change. Forest is the same. Monkeys ndio zinabadilika tu. Because Moi alikaaga chini akatuambia kitu moja, tukaona ni kama ajui. Akatuambia KANU itatawala miaka 100. Na hao watu yote ni nani? Si ni nasema at the end of the day, what we need, me according to me, what we need, it is new leadership, na si mambo ya tia, it is new leadership. Na hili new leadership inatoka hapa. Because na such things, naweza sema, such things are very good things, but we must focus on the goal. We must focus on the goal. The goal ndio tunafaa tu focus on. Tusiitikie side shows. Tulenge mahali tunalenga ndio tunaenda. Asanteni sana.